Habari za leo mpendwa mtazamaji, ninakukaribisha katika tafakari ya neno la Mungu kwa ufupi katika wiki hii. Tunalo somo la pekee sana linalozungumza habari ya gharika. Na kabla hatujaendelea, nikukaribishe tuweze kuomba. Baba Mungu mtakatifu, asante kwa siku ya leo. Asante kwa rehema zako na huruma zako katika maisha yetu. Mbariki mtazamaji, neno hili likaweze kuongeza kitu katika safari yake ya uzima. Tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo letu linajengwa katika fungu linalopatikana kitabu cha Mathayo sura ya 24 na fungu lile la 37. Nitasoma. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Tunapozungumza habari ya gharika, moja kwa moja tunamzungumzia Nuhu. Nuhu alikuwa ni mtu mwaminifu katika zama zile. Baada ya maovu kuwa yameongezeka, tulijifunza habari ya Kaini na urithi wake. Maisha yaliendelea, lakini maovu yaliongezeka sana katika ulimwengu. Kama tulivyojifunza katika masomo ya awali kwamba Mungu katika uumbaji aliona kila kitu ni chema sana. Lakini katika zama hizi za uovu ulimwenguni, Mungu aliona ya kwamba ulimwengu umekuwa na uovu mwingi. Nuhu maana yake kwa maana nyingine ni faraja. Hivyo Mungu anapomwagiza Nuhu kutengeneza safina kwa vipimo alivyomwelekeza, ina maana huu ni mpango ambao ndani yake upo uzima. Ikiwa ina maana kwamba wale watakaotii wataokolewa kwa kupitia hiyo safina, lakini pia inaonyesha wapo watakaokataa ambao wataangamia. Tunajifunza jambo gani? Nuhu alikuwa ni mwaminifu kwa Mungu wakati huo. Si kwamba alikuwa peke yake. Tunaamini kama ilivyo leo, zipo imani nyingi zote zikisema ya kwamba wanamwamini Mungu, lakini kiuhalisia unapokwenda kwa kipimo cha kimbingu au kimungu, utagundua ya kwamba watu wengi wanazungumza midomoni, lakini ndani ni waovu, wako kinyume kabisa na mapenzi ya Mungu. Hivyo katika zama za Nuhu wapo wengi walimdhihaki, wakimcheka ya kwamba hatujaona mvua miaka mingi, inakuwaje leo huyu mzee anakuja na habari ya mvua kunyesha mpaka kuangamiza ulimwengu? Walijivunia miti, walijivunia majengo, walijivunia milima, lakini vyote hivyo havikuweza kuwasaidia. Ni kwa nini tukio hili la gharika liwe na fundisho kwetu? Mara zote Mungu amekuwa akitaka kutenda jambo upya, basi uangamivu unahusika. Tunaanza kwa Adamu na Hawa. Mungu alipotaka kutengeneza mwanzo wa kuonyesha njia ya wokovu, aliua mnyama mwenyewe na akawapatia vazi la ngozi. Lakini vivyo hivyo hata katika wakati huu ulimwengu unapotaka kuumbwa upya, basi Mungu anaamua kuangamiza ulimwengu ulio muovu ili aanze upya. Nini tunajifunza katika hili? Je, katika maisha yako, katika maisha yangu, liko jambo fulani linapaswa kuangamizwa ili uweze kuanza ukurasa mpya na Mungu wako? Tusome kidogo katika Warumi 6 fungu la kwanza na kuendelea. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Ukienda fungu la 5 anasema, kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye Ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Hivyo tunapotaka kufanya badiliko katika maisha yetu kwa njia ya Roho Mtakatifu, ni lazima matendo fulani ya kale yafe ili tuweze kuanza upya. Gharika ilipotokea, waliingizwa viumbe wasafi saba na wale ambao sio wasafi wawili wawili. Kwa nini wawili wawili walio wasio wasafi? Ni kwa sababu ya kutunza kile kizazi. Na wale walio wasafi waliingia saba kwa sababu baada tu ya gharika Mungu alibadili kila alichokitoa awali kwamba mwanadamu aishi kwa kula mimea, bali aliruhusu nyama, lakini kwa makusudi maalum, kwa sababu mimea mingi ilikuwa imekufa kwa sababu ya wingi wa maji. Ni jambo gani tunajifunza? Mungu anafanya agano na mwanadamu. Anachokisema Mungu ni kwamba nitafanya agano ya kwamba wewe Nuhu na familia yake, yaani mke wake na watoto wake wa kiume na wake zao wataingia katika safina. Nini baada ya kuingia katika safina? Baada ya zile siku za mvua kunyesha, Mungu anafanya agizo kwa Nuhu ya kwamba anamwamuru aweze kutoka baada ya kuwa Nuhu ametuma ndege kuangalia nje kama kumekauka, lakini Nuhu anakuwa mtiifu, anasubiri. Anapotoka tu ndani ya safina, Nuhu anatoa kafara kwa maana ya kuteketeza mnyama katika madhabahu. Hili ni agano analifanya na Mungu wake, akionyesha ya kwamba kile kilichozungumzwa awali ya kwamba ni lazima kafara itolewe ili ondoleo la dhambi liwepo. Nuhu anafanya jambo hilo. Inaendelea kuthibitisha ya kwamba Mungu mpango wake wa wokovu kwa wanadamu wote waliomwamini tangu wazazi wetu wa kwanza imeendelea hivyo kwa Nuhu na hata kufikia kwa Yesu alipotufia pale msalabani. Agano jingine ambalo analiweka Mungu na wanadamu ni pale anapoonyesha ishara ya upinde, ya kwamba popote tutakapouona upinde huo hata leo, tuelewe ya kwamba Mungu kamwe hataangamiza ulimwengu wote. Ninasema wote kwa sababu gharika iligusa kila sehemu ya ardhi ya ulimwengu huu uliokuwa upo wakati ule. Kwa hiyo hata yakitokea mafuriko leo mahali mahali, sio uangamivu anaozungumza Mungu. Kwa hiyo upinde ni ishara nyingine ya Mungu aliyoifanya na wanadamu. Ni nini tunajifunza katika somo hili? Kwanza tunajifunza ya kwamba Mungu ni wa upendo. Anapotaka kuangamiza, anatoa tahadhari ya kwamba nitaangamiza, hivyo tengeneza safina watu waingie ili waokolewe. Ukikataa utaangamia. Vivyo hivyo leo mimi na wewe tumeonywa tuache uovu, tuamini Kristo kama Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Lakini Mungu ni mwenye haki. Upendo wake unachangamana na haki ili mwanadamu asije akalalamika atakapoangamia. Lakini pia jambo la tatu, Mungu ni mwenye hekima. Mungu ni mwenye hekima kwa sababu katika utengenezaji wa ile safina alitoa vipimo ambavyo Nuhu alipaswa avifuate. Mpendwa mtazamaji, tunapaswa kumwamini Mungu na kuelewa ya kwamba ni katika Yesu Kristo peke yake ndipo tunapata ondoleo la dhambi. Gharika ikawe fundisho katika maisha yako ya kwamba ili ubadilike na kumfuata muumba wako, umepaswa kuangamiza baadhi ya vitu, umepaswa kufa katika mambo fulani, usiwe hai, usiwe active kukimbilia dhambi, bali wapaswa kufa ili uweze kuhuishwa na kutenda mapenzi ya Mungu. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo, Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amina. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu unayetupenda, asante kwa fundisho hili la pekee. Tunakuomba utusaidie katika maisha yetu, Umetuonya mara nyingi kupitia watumishi wako, kupitia neno lako. Tusaidie ili matendo ya kale, matendo maovu, matendo machafu yaweze kufa katika maisha yetu, lakini kwa njia ya Roho yako Mtakatifu ukatuhuishe na tukaanze maisha mapya kama ambavyo ulianza ulimwengu mpya baada ya kuwa umeangamiza ulimwengu mzima kwa njia ya gharika ya maji. Tunajiweka mikononi mwako tukiomba uwe nasi katika jina la Yesu Kristo, amina.